Watu wengi huwa wanahangaika ni jinsi gani naweza nikaacha tabia mbaya ambayo inanisumbua. Inaweza kuwa ni tabia labda ya kusema uongo, ya kutokufanya mambo ambayo ni mazuri kwako, au kugombana, au kufanya jambo ambalo unaona sio zuri, labda kudanga au uzinzi, jambo lolote ambalo unaona sio jema. Na mara nyingi waga tunajiwekea kabisa kwamba mimi hichi kitu sitakifanya tena, lakini baada ya muda unajikuta unafanya tena. Sasa leo nitakupa mbinu za kisaikolojia ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuacha tabia mbaya ambayo unatamani kuiacha lakini umeshashindwa kuiacha, kama kuvuta sigara, kunywa pombe. Leo nitakuonyesha mbinu za kisayansi ambazo zimefanyia utafiti ambazo zitakusaidia wewe kuacha tabia hiyo. Lakini kama hii ndio mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli yetu ya Elikhan Mtz, karibu sana na usisahau kusubscribe. Sasa mbinu ya kwanza tunasema ni kuondoa kichocheo na kwa lugha ya Kiingereza tunaita distraction the cue. Sasa unajua tabia zote tunazoziona duniani huwa zinaanza na kichocheo, tunaita triggers. Yaani kila kitu unachokiona kinatokana na kichocheo fulani. Hicho kichocheo kinaweza kuwa cha hisia kama msongo wa mawazo, upweke au furaha, au inaweza kuwa eneo fulani, muda au watu wakakupelekea kutengenezea kichocheo. Unajua kichocheo kikishatokea, ubongo wako unafanya kazi kiautomatic, yani bila kutumia nguvu, ili kushawishi kufanya jambo hilo. Sasa mbinu ni nini? Ukitaka kuacha jambo fulani, kifanye kile kichocheo kisionekane mbele yako, kwa sababu kinavyoonekana ubongo wako unaanza kutengeneza picha na kukusukuma kwenda kukifanya hicho kitu. Yaani mfano ukienda sehemu za baa, maana yake utapata kichocheo cha kunywa bia. Sehemu hiyo ambayo tunasema ni location ndio inakuchochea wewe kufanya hilo jambo. Kwa hiyo kwa mfano kunakuta mtu labda anasema anataka aache tabia labda ya kuzini labda, lakini unakuta mara nyingi anaangalia picha za utupu. Hivyo ndio vichocheo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kudistraction the cue, yani kuondoa vichocheo. Tabia yoyote, hata kama ukisema unataka kuacha labda kula vyakula ambavyo havina afya, usivinunue kabisa, usianze kuangalia picha zao, na unapoenda labda kwa marafiki ambao wanapenda hivyo vitu, maana yake hivyo ndio vichocheo watu, itakutengenezea wewe kuanza kuvikumbuka na kuanza kuvila, kwa sababu unajua unapoondoa picha, kwa sababu si binadamu ni viumbe vya kuona. Sasa unapoondoa picha machoni, akili yako inaanza kutumia nguvu sana kuanza kuitafuta, lakini kikiona haitumii nguvu, inakutengenezea mazingira ya wewe kusukuma kwenda kukifanya hicho kitu. Kwa hiyo mbinu ya kwanza ni kuondoa kichocheo. Ukishaondoa kichocheo, manake hauwezi tena kupata kishawishi cha kwenda kuifanya hiyo tabia. Tabia yoyote lazima ugundue kwanza kichocheo. Kichocheo ni nini? Inaweza kuwa kama nilivyosema eneo, watu au hisia, au muda mwingine inaweza kuwa labda jinsi unavyo muda, yani jinsi muda wako ulivyo katika hali fulani. Unakuta labda kwa mfano kuna mtu ikifikia muda fulani anafanya kitu fulani. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha hicho kichocheo kwenda kwa tabia nyingine mpya kabisa, yani usikione kabisa. Lakini kama ukiwa unakiona kila siku, manake itakupelekea wewe kufanya hiyo tabia ambayo huitaki. Sasa mbinu ya pili ni kutumia sheria ya sekunde 20 ambayo tunaita the second 20 rule. Sasa unajua mwanasaikolojia mmoja anaitwa Shawn Achor aligundua kwamba unajua si binadamu ubongo wetu huwa una uvivu kwa asili, yani huwa unapenda mambo marahisi. Yani hiyo ni saikolojia ya ubongo wetu, huwa haupendi vitu vigumu. Sasa ukiongezea muda ile tabia mbaya unajikuta automatiki huwezi kuifanya. Kwa hiyo lugha rahisi kwamba ukitaka kuacha kitu fulani, kitengenezee mazingira ya kukiongezea muda zaidi kukifanya. Kwa mfano, kama unapenda sana kuingia kwenye mitandao ya kijamii, alafu haufanyi jambo lolote, unajua kuna watu wengine wanatumia mitandao ya kijamii kupata pesa. Nasemea wale watu ambao wanaingia na kama masaa 5, 6 bila kazi yoyote. Unaweza ukatengeneza mfumo huu. Yaani unatengeneza mazingira ya kwamba kuifanya ile hali iwe ngumu. Unaweza ukafuta hiyo app ili ukitaka kuingia mpaka uidownload, uweke tena neno la siri, uweke na akaunti yako. Maanake ni process kubwa. Kwa ubongo, kwa sababu haupendi vitu vigumu, utaahirisha na utakataa kabisa kuendelea na hiyo process. Na jambo lolote, kama kwa mfano labda unapendelea sana kula vyakula ambavyo ni vibaya, ambavyo havina afya, unaweza kuviweka mbali, ukaviweka labda juu kabisa ambavyo huwezi kuviona kwa urahisi au kuvifuata mpaka upande. Jambo lolote ambalo unaona kwamba sio zuri kulifanya, unaweza kulitengeneza mazingira likawa gumu kupatikana. Na likiwa gumu kupatikana, kwa sababu ubongo wetu sisi kisaikolojia unapenda mambo marahisi, utajikuta kile kitu unakuwa hukiwezi. Hivyo hivyo kama unataka jambo fulani ambalo ni zuri ulifanye kila siku, lazima ulifanye lionekane kwa urahisi. Mwanasaikolojia James Clear alisema lifanye lionekane na liwe rahisi kwako, itakuwa rahisi wewe kulifanya na kulitendea kazi. Lakini likiwa na ugumu, manake hilo jambo utalipotezea. Yaani kwa mfano labda unataka kutengeneza tabia ya kusoma vitabu kila siku, weka kitabu mezani, maanake ukikiona utakumbuka kusoma, lakini kama hutaki kiweke mbali. Ndio concept ya hii sekunde 20, na inaweza kusaidia kabisa kuacha hiyo tabia ambayo wewe binafsi ulikuwa imekushinda kuiacha. Sasa mbinu ya tatu ni kubadilisha tabia lakini usifute. Tunasema habit substitution. Sasa ngoja nikupe siri moja. Unajua sisi binadamu ubongo wetu waga haupendi pengo, yani kuwa na uwazi wa kitu fulani. Unapotoa kitu fulani lazima urudishie kitu fulani. Kwa mfano labda umeacha tabia labda ya kuvuta sigara, ukaacha kuweka tabia nyingine ambayo inakuletea hali ya kujisikia vizuri, utarudi kwenye tabia hiyo hiyo, kwa sababu kunakuwa na pengo, na ubongo wetu kisaikolojia haupendi pengo la uwazi. Kwa hiyo kwa mfano ukitaka kuacha tabia fulani labda ya kuvuta sigara, na unavuta sigara labda kwa mfano labda unapokuwa na msongo wa mawazo ili upate utulivu, unatakiwa utengeneze mazingira ile tabia ambayo unaweka nyingine mpya ikuletee na yenyewe hali ya utulivu huo huo, tunaita rewards, kwamba kama ulikuwa unavuta sigara ili baadaye ujisikie vizuri, au unakunywa pombe ili ujisikie raha, lazima ile tabia ya pili ambayo unakuja kuibadilishia na yenyewe kuletea matokeo hayo hayo, hiyo tabia ndio itafanya kazi. Mfano unaweza kusema labda unaacha kuvuta sigara, ukitaka kujisikia labda hiyo hamu, unaenda kufanya kitu ambacho kinakuletea raha, labda kwa mfano kutoka nje kwenda sehemu tulivu au kunywa maji, yani kutengenezea mazingira wewe upate utulivu badala ya kufanya ile tabia. Lakini ukisema uache kabisa hivyo hivyo, na ndio maana watu wengi unakuta anaacha tabia fulani, baada ya muda anarudi kule kule, anasema kabisa mimi sitafanya, lakini baada ya muda anarudi kule kule, kwa sababu kunakuwa na pengo kwenye ubongo. Na ndio maana hata asilimia kubwa ukimwambia mtu acha kitu fulani, hawezi kuacha automatic, kwa sababu kunakuwa na pengo, atajikuta anarudi kule kule. Lakini mtengenezee mazingira ya tabia nyingine ambayo itamletea rewards au kitu kizuri kama alichokuwa nakipata kule, lakini hii tabia ya pili iwe nzuri. Hapo unaweza ukashinda ile tabia ya mwanzo. Sasa mbinu ya nne ni kutofanya chochote ndani ya dakika 10. Hii tunaita urge surfing. Unajua watu wengi waga wanakosea wanapokutana na jambo lolote huwa wanakimbilia kulifanya. Sasa unajua kichocheo chochote kinapokuja kwako huwa kinakuja kama wimbi la bahari. Sasa watu wengi waga wanakosea, wanaenda kupambana nalo. Unajua kikawaida huwezi kupambana na maji, yaani wimbi linavyokuja huwezi kupambana nalo. Njia nzuri hata ambayo inatumia hata meli au boti huwa linalipanda lile wimbi. Sasa nitakuwa na wewe utumie mbinu hiyo kwamba unatakiwa uvumilie ndani ya dakika 10 bila kufanya jambo lolote. Sasa unafanyaje? Unapokutana na kichocheo chochote cha kufanya jambo lolote baya, subiri kwa dakika 10. Na unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa uikubali kwanza ile hali. Unatakiwa useme kweli nitakuwa nifanye jambo hili, lakini ngoja kwanza nisubiri dakika 10. Alafu unapokuwa unasubiri, vuta pumzi na kuiachia taratibu. Na mara nyingi nashauriwa vuta kwa kutumia pua afu iachie kwa kutumia mdomo. Utaanza kuona taratibu lile wimbi linaanza kupotea na kushuka. Sasa kosa kubwa ambalo watu wengi wanakosea, anaanza kupambana na wimbi, anaanza kupambana na hicho kichocheo, au anaanza kupambana na hilo jambo kwamba nataka niache hili jambo, nataka kushindana nalo. Mwisho wa siku unajikuta unalifanya. Na ndio maana watu wengi unakuta nilikuwa najizuia kabisa, lakini baadaye nikajikuta nikafanya kitu fulani kwa sababu nilikuwa napambana na wimbi. Utakuwa ukubali kwamba hichi kitu nitakuwa nikifanya, lakini ngoja nisubiri dakika 10, alafu anza kuvuta pumzi na kuitoa taratibu. Utajikuta unaona kabisa ile hali inapotea. Hii ni mbinu ya kisaikolojia, ni kama mind trick, yani unacheza na ubongo wako kuutuliza na mwili wako ili usikupelekee wewe kufanya jambo ambalo hulitaki. Sasa mbinu ya tano ni kubadilisha utambulisho. Hii tunaita identity shift. Unajua mwandishi mashuhuri duniani ambaye anaitwa James Clear, pia ni mwanasaikolojia wa tabia za binadamu, aligundua kwamba tabia ya mtu inaweza kuasiliwa pia na namna mtu anavyojitambulisha. Kwa mfano, mtu akawa anasema mimi naacha tabia ya kuvuta sigara, au mimi nitaacha tabia ya kuvuta sigara, au mimi sitavuta sigara. Hiyo itampelekea yeye kuendelea kuvuta zaidi kwa sababu atakuwa ameendelea kujitambulisha hivyo. Lakini akisema mimi sio mvutaji, tayari atakuwa ameshatengeneza utambulisho mwingine kabisa. Yaani kwa lugha rahisi, ogopa sana mtu anayesema sentensi kwa kuanza na mimi. Tayari huo ni utambulisho wake. Akisema mimi waga siwezi kuamka asubuhi, tayari ameshatengeneza utambulisho. Na huo utambulisho ubongo wake utafanya juu chini ili kumtengenezea mazingira yaendane na hiyo picha au hayo mambo aliyoyatengeneza. Lakini ukisema mimi ni mtu ambaye nazingatia muda, tayari ubongo wako utaanza kufanya juu chini kuendana na hilo jambo. Ukisema mimi ni mtu ambaye nazingatia watu, au mimi ni mtu ambaye ninajali, lakini unakuta mtu anasema mimi ni jeuri, au mimi ni kiburi, au mimi ni mtu ambaye yani sijali vitu, tayari unajikuta unatengeneza mtazamo huo, na ubongo wako Utafanya kazi juu chini ili kukupelekea kuendana na hiyo picha ambayo umejitengenezea. Kwa hiyo badilisha utambulisho wako. Epuka sana kusema sentensi mimi alafu ukafuatia sentensi ambayo inatengeneza mambo mabaya. Hapo unakuwa unatengeneza utambulisho wako ambao ubongo wako utafanya juu chini ili uendane na huo utambulisho, na itakuwa ni ngumu zaidi wewe kufanya jambo ambalo liko nje ya utambulisho wako. Kwa hiyo kuanzia leo unapokuwa unasema sentensi, kuwa makini sana unapoanza na sentensi mimi na kuendelea. Na hata kama ukimsikia mtu anaanza kusema mimi, anakasema kitu, hicho kitu ndio utambulisho wake. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha kwanza pia tabia fulani, badilisha pia na utambulisho wako. Acha kujitambulisha kwa hiyo tabia, manake ndivyo itakupelekea wewe kuwa kama tabia hiyo ambayo wewe unaisema kwa kujitambulisha nayo. Kwa hiyo jitambulishe kwa tabia nzuri badala ya kutambulisha kwa tabia ile mbaya. Unaweza kusema mimi nitaacha kunywa. Hapo hiyo sio nzuri. Sema mimi si mnywaji. Unaona, yani unaanza kujitambulisha tabia mpya ambayo hiyo ubongo wako utajitahidi kukupelekea kuendana na hiyo tabia mpya ambayo umejitengenezea. Na hapo ndipo unaweza kuishinda hiyo tabia mbaya na kuunda tabia nzuri. Sasa mbinu ya sita ni kuweka adhabu au kulipa gharama. Hii kisaikolojia, mbinu hii tunaita loss of aversion. Imetokana na kanuni hii ya loss of aversion. Unajua kisaikolojia si binadamu huwa tunajisikia vibaya zaidi tunapopoteza kitu. Yaani waga tunasema ni mara mbili zaidi ya maumivu ya kupata kitu. Yaani mtu anapopoteza kitu anajisikia mara mbili zaidi maumivu kuliko kile kitu anapokipata. Sasa unajua mara nyingi maumivu yale ya kufanya tabia mbaya kama labda kwa mfano kutokutunza pesa, maana yake utakuja kufilisika baadaye, sio leo. Ndio maana watu wanaendelea kuzifanya hizo tabia. Au kwa mfano kunywa pombe, kuja kupata shida ya ini au shida ya utumbo, maana yake ni baadaye. Ndio maana watu wengi wanakuwa ni ngumu kuziacha kwa sababu zinatokea baadaye. Ndio maana watu wanakuambia nilikuwa naangalia mtu mtandaoni anasema acha ninyi, kwani watu si wanakufa tu, kwa sababu madhara yake ni baadaye. Lakini kama akitokea hapo kwa hapo inakuwa ni rahisi kuiacha. Na mara nyingi si binadamu huwa tunaogopa zaidi kupoteza kitu au maumivu ya kupoteza kitu waga ni mara mbili zaidi ya yale ya kupata. Yaani mtu unapoona kwamba kuna changamoto ndaipata, huwa unajisikia maumivu zaidi kuliko yale ya kupata. Sasa unaweza kutumia mbinu hii kuacha tabia fulani. Unaweza ukafanya mkataba wa tabia, yani the contract habit, kwamba kwa mfano labda unataka kuamka mapema na unashindwa, unaweza kumwambia rafiki yako ambaye unamwamini huyu ambaye hawezi kukuhurumia au hawezi kukuletea utani. Achana na yule rafiki ambaye unaweza kumwambia bana nivumilie. Tumia rafiki ambaye unamuona yuko serious, ambaye hauna mazoea naye, kwamba unaweza kumwambia bana wewe achana na hilo. Ukamwambia bana nisaidie, nisipoamka labda saa 11 nitakutumia 10,000. Ile hofu ya kupoteza 10,000 itakufanya wewe na ubongo wako uanze kufanya kazi kwa haraka zaidi na kukusaidia wewe kuacha hiyo tabia na ujitume uamke. Na ndio maana mara nyingi hata ukiambiwa saa 4 kamili usipofika unapoteza kazi, unajikuta unawahi zaidi kwa sababu ya hii saikolojia ya loss of aversion. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mkataba wa tabia kwamba labda nisipo fanya tabia hii au nikifanya tabia hii mbaya naweza nikafanya usafi wa nyumba nzima. Na tabia hii ukitaka ifanye kazi inatakiwa iwe kwa hapo kwa hapo, isiwe ya muda mrefu. Ikiwa ya muda mrefu inakuwa imetoka kabisa kwenye hii concept ya loss of aversion. Mfano unasema labda nikinywa pombe unaweza kumwambia mtu nitakutumia 100,000. Kwa hiyo ile hofu ya kupoteza 100,000 unajikuta huwezi tena kuendelea na hilo jambo. Kwa hiyo unaweza kujiwekea mkakati, kuongea na mtu ambaye unamwamini, ukamwambia bana mimi nataka niache kitu fulani nikifanya na naomba unikate kiasi fulani. Na ndio maana hata kwenye michezo hiyo wanaocheza wanawake ya pesa mara nyingi wanatumia hii concept ya loss of aversion kwamba ukichelewesha kulipa unaongezewa deni zaidi. Kwa hiyo unajikuta mtu anafanya juu chini ili arudishe ile pesa. Kwa hiyo unaweza kutengeneza na wewe njia yako ya kutengeneza mazingira ya kupoteza kitu, kwa sababu binadamu sisi tunajisikia vibaya tunapopoteza kitu kuliko vile tunavyokipata, na hii inaweza kusaidia wewe kuacha tabia fulani ambayo unaona ni mbaya, ambayo umeshindwa kuiacha kwa njia rahisi. Sasa mbinu ya sita ni kufanya uchambuzi baada ya kuanguka. Hii tunaita ni postmortem analysis. Sasa unajua watu wengi wanapopitia tabia fulani mbaya ambao wamesema baadaye wataiacha, wakajikuta wakaifanya tena, huwa wanajikuta wanajisikia vibaya na kuanza kujilaumu. Sasa unapojilaumu utajikuta unapata msongo wa mawazo, na njia nzuri ni kwenda kujituliza kwa kuifanya ile tabia ile ile ambayo ulisema hutaifanya. Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, unapoanza kujilaumu, kwa nini nimefanya, kwa nini imetokea hivi, utajikuta tena unaanza kupata msongo wa mawazo. Na njia nzuri ya kujituliza, unajikuta unarudi tena kwenye ile tabia ili upate tena furaha au jiliwaze. Sasa ndio maana unakuta ile tabia haiishi. Yaani kwa mfano mtu anasema bwana nikunywa pombe. Sasa ule msongo wa mawazo wa Kunywa pombe, unajikuta tena unakupelekea wewe kupata hali ya kukosa ile amani, unajikuta unaenda tena kunywa pombe ili ujisikie faraja. Sasa unatakiwa wewe kama mwanasayansi, mwanasayansi anapofanya jaribio au kitu chochote akaona kimeshindikana, anaanza kuchambua sehemu gani kuna shida na anarudia tena. Sasa unatakiwa wewe mwanasayansi wa tabia zako, jambo la kwanza kabisa unatakiwa ujiulize maswali haya kwa utulivu. Ni kitu gani kimetokea? Nilikuwa na nani? Nilikuwa na hisia gani na mazingira gani? Na mazingira gani ambayo yalinichochea mimi kufanya jambo hili? Jiulize maswali haya kwa utulivu, alafu ujijibu. Lakini kitu kingine unatakiwa ujiulize, ni mazingira gani ambayo nitakuwa niyafanye tena ili hili jambo lisitokee, au ni kitu gani ambacho nitakuwa nikifanye ili hii hali tena isitokee. Lakini ukianza kujilaumu na kuanza kutafuta kipi kilitokea, ukaanza kujikosoa na wewe ukaanza kujisikia vibaya, utajikuta unapata msongo wa mawazo na unajikuta unarudi kwenye ile tabia ambayo umekataa kuifanya. Unajua siri ni hii, issue sio kuwa shujaa sana kwamba hichi kitu siwezi kukifanya, lakini mbinu nzuri ambazo zinaweza kusaidia wewe kuacha tabia mbaya ni kuwa mjanja zaidi ya ubongo wako. Yaani kujua kwamba ubongo wako unapenda vitu kwa urahisi, kutengenezea sasa mazingira kwamba ubongo usipate hicho kitu kwa urahisi. Lakini pia nitakuwa kuuzidi ubongo wako akili, yani kuwa mjanja zaidi ya ubongo wako vile unavyotaka, kutengeneza tabia ziwe ngumu ili uanze kuhangaika kutafuta hizo tabia. Lakini ukiwa rahisi kwenye ubongo wako, ubongo ukawa na kuongoza zaidi ya wewe unavyoongoza, ndipo hapo huwezi ukashinda tabia mbaya. Hebu niambie katika comment, ni mbinu gani ambayo wewe ulishawahi kuijaribu au leo imekugusa zaidi na unaweza ukaitumia kuanzia leo na itakuletea matokeo makubwa zaidi. Na nitafurahi kuona comment yako. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Elikhan Mtz. Bye bye na uwe na siku njema.